Kuna padre mmoja aligombana na mlei mmoja, muumini mmoja. Sijui walipishana wapi, hawakuelewana. Wakati wa misa, misa ikaendelea. Wakati wa komunyo, watu wanakuja kukomunika. Yule padre anapokomunisha akamwona mtu aliyegombana naye, akamruka, yani akumpa komunyo, akamruka, akaenda kwa mtu mwingine. Yule mtu alishatoa ulimi tayari kupokea sakramenti, akarukwa, ikabidi afumbe mdomo wake bila kupokea. Alidhani atarudi. Padre kaendelea kukomunisha watu, aliporudi kamkuta tena, kamruka tena, akaendelea kuwakomunisha wengine huko. Hatimaye yule muumini akapokea komunyo takatifu kwa tamaa, amenyimwa. Ni kwa nini? Eti kwa sababu padre aligombana na yule muumini kule nje, akaendelea kumfanyizia mpaka kwenye kupokea komunyo huko, akamnyima. Mapadre, tafadhali sana, nawaomba sana, hata ukigombana na mtu kwa namna gani, mambo ya kiroho, huduma za kiroho hizi hazina ubaguzi, hazina kusema kwamba huyu niligombana naye namruka huyu, komunyo simpi, nitakukomesha, upati komunyo leo wewe. Wewe si umenitukana kule nje, leo utakoma, leo upati komunyo hapa. Hiyo tabia ni mbaya, sio sahihi kabisa. Tutoe huduma mapadre, tutoe huduma za kiroho bila ubaguzi wowote, bila chuki yoyote, bila kisirani chochote. Tena kama uligombana na mtu, sasa wakati wa huduma za kiroho ndio umhudumie vizuri zaidi kupita kiasi. Yesu pamoja na kwamba alijua kwamba atauawa, aliendelea kuwahudumia watu kwa upendo mkubwa mpaka mwisho.